Philippians chapter 2,
Wafilipi sura ya pili. Wafilipi sura ya pili.
verse 4, chapter 2, verse 4.
Twende tuone ule mstari wa 4. Mstari wa 4.
You hold this for a minute to blow over.
Okay.
Verse 4, look not every man on his own things,
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
but every man also on the things of others.
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
So we were singing,
Kwa hiyo pale tulikuwa tunaimba
love one another
pendaneni ninyi kwa ninyi
as I have loved you.
kama mimi nilivyowapenda nyie.
Now that's something big.
Sasa lile ni jambo fulani kubwa,
Love one another as I have loved you.
kupendana sisi kwa sisi kama mimi nilivyowapenda nyie.
One result of this, it says here, look not every man on his own things,
Tokeo mojawapo la hilo inasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
but every man also on the things of others.
bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
We are to consider each other.
Tunatakiwa kufikiriana wengine.
The love of God must find expression
Upendo wa Mungu lazima upatikane, upate kuleta maelezo
in us serving others.
katika tunapokuwa tunawatumikia watu wengine.
There is a strange verse in Ephesians 4.
Ni mstari wa kipekee katika Waefeso, ni mstari mrefu,
It's a long verse, but if I cut out the middle part,
lakini kama ule mstari nitaukata katikati,
it says the body, the church,
unasema mwili, kanisa
makes growth of itself in love.
linafanya likue lenyewe katika upendo.
The church grows, makes growth by itself.
Kanisa linafanya likue, linajikuza lenyewe namna gani?
How? In love.
Katika upendo.
This is the greatest quality.
Hiyo ndio thamani kubwa
Pendo.
ya upendo.
You can have a wonderful preacher,
Unaweza kumpata mhubiri wa ajabu,
but if there's not love in the church,
lakini kama hakuna upendo katika kanisa
it doesn't grow, it will not grow
haiwezi kukua, haikui.
in the way that pleases God.
Haikui katika njia zinazompendeza Mungu.
Si ndio jamani? You know what 1 Corinthians 13 said.
Mnajua Wakorinto wa kwanza sura 13 unavyosema.
If I speak with the tongues of angels,
Inasema kama nitasema kwa lugha za malaika,
if I have faith to remove mountains,
kama ninayo imani inayoondoa milima,
if I have all knowledge.
au kama nina maarifa yote.
He goes further.
Na anaendelea kusema pale,
Even if I give my life for the poor, if I give all my things for the poor
inasema hata kama anaendelea kusema hata kama natoa vitu vyangu vyote kwa ajili ya watu masikini
and have not love,
na kisha nisiwe na upendo, basi mimi si kitu kabisa.
I am nothing. In all these cases,
Katika mashauri haya yote,
even if people go, ooh, what a ministry.
hata kama watu watakuwa wanashangaa, huduma hii ni huduma ya namna gani?
If I have not love, I am nothing.
Kama bado sina upendo, mimi sina kitu chochote.
Bwana asifiwe. I said yesterday
Nilisema jana,
that just a poor widow woman
ni mwanamke mmoja tu mzee na kisha ni mjane
who loves Jesus,
anayempenda Mungu
who is a faithful member of the church,
na ni mwaminifu, ni mshirika mwaminifu kanisani na anayelitumikia kanisa kwa namna ambavyo yeye anaweza kufanya.
who serves the church in the way she can, who prays and prays,
Yeye anasifu na kusifu na wala halalamiki kwa jambo lolote analolifanya, wala hawapi wenzie mashambulizi.
and she doesn't complain. She doesn't criticize. She serves the Lord in prayers and good works.
Yeye anajali kumtumikia Mungu katika kusifu na kufanya kazi nzuri.
In that day, in the resurrection day, she will shine
Katika siku ile ya ufufuo, yule mama atang'ara.
like a bright star.
Atang'ara kama vile ile nyota ing'arayo kubwa.
Si ndio? You remember Paul says the resurrection is like this.
Paulo anasema, mnakumbuka, anasema ufufuo uko namna hiyo.
1 Corinthians 15. Katika 1 Corinthians
Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15.
15. So shall the resurrection be.
Ndivyo
As in the sky there are bright stars
itakavyokuwa siku ya unyakuo, kama vile ilivyo nyota,
and smaller stars, so shall the resurrection be.
kama vile ilivyo katika unyakuo, nyota zinakuwepo juu nyingi zinang'aa,
So shall the resurrection be.
vile vile ndivyo itakavyokuwa siku ya unyakuo.
And this mama,
Na mama huyu sasa mzee atawaka,
she'll shine. Si ndio? And another saint might come.
na saint mtakatifu mwingine anaweza akaja.
Saint Mtakatifu. Oh, what were you on earth?
Atakuja mtakatifu mwingine atamuuliza, ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa ni mtu wa namna gani kule duniani?
Were you a mchungaji?
Je, kule duniani ulikuwa wewe ni mtu unayechunga?
Mchungaji, huh? Were you an evangelist?
Je, ulikuwa ni mwinjilisti au ulikuwa nabii?
Were you a prophet? You shine so brightly.
Maanake hapa nakuona unawaka sana.
Oh, no, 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 I lived in a little village in Africa, in Tanzania, in Moreti.
Mama yule atasema hapana, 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 hapana. Nilikuwa nakaa kijijini kidogo kabisa huko Afrika, huko Tanzania, katika kijiji cha Moreti.
I lived there.
Niliishi pale.
Yeah, I lived on my own.
Niliishi kwa kujitegemea tu.
Yeah, I just served the church.
Nilikuwa tu natumikia kanisani.
I served God.
Nilitumikia kwa masaa, basi hicho tu.
That's all. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. And there's another star.
Na kisha nyota nyingine.
Maybe if you didn't look carefully, you didn't see it.
Na yawezekana kama ukuangalia kwa makini ulikuwa hujaiona hiyo.
But you meet this little star.
Lakini unakutana na hii nyota ndogo, ulikuwa unaiuliza ulikuwa unafanya nini kule duniani?
Oh, what were you in earth? Were you just an ordinary mshirika?
Je, ulikuwa ni mshirika tu wa kawaida?
No.
Hapana.
I was an evangelist and kiongozi.
Mimi nilikuwa ni mwinjilisti na nilikuwa ni kiongozi,
But I followed money.
lakini nilifuata pesa, nilifuata madaraka,
I followed position. And by God's mercy,
na kwa neema ya Mungu niko hapa sasa.
I'm here. Nearly everything I did
Ya karibu mambo yote niliyoyafanya
was burnt up on that day.
yameungua siku ile.
You know, on that day, our works will be tried with fire.
Unajua siku ile kwamba kazi zetu zitajaribishwa, zitapimwa na moto.
Si ndio? Ndio. My works were like wood,
Kazi zangu itakuwa kama je, itakuwa kama miti, kuni
hay,
au manyasi.
and stubble. Do you know the verse? Gold, silver, precious stones.
Itakuwa dhahabu au fedha au kitu cha thamani chochote, au manyasi au kuni
Au miti.
au miti.
My works shall be tried.
Kazi zangu zitapimwa, kila kitu.
Everything. Everything I'm doing in Tanzania, for example, it will pass through a fire.
Kila kitu ninachokifanya hapa Tanzania kwa mfano kitapitishwa kwenye moto.
If I have sought my own way,
Lakini kama nimefuatilia mambo yangu mwenyewe, kama nimekuwa nikitafuta mambo ya sifa, yote yatateketea.
if I have sought sifa, it will be all burnt up. Si ndio? And if I am saved on that day,
Na kama nimeokolewa siku ile, basi itakuwa ni kwa neema ya Mungu.
it's by God's mercy. A bright star,
Nyota inayowaka ni nyota ile kubwa inayowaka ni ya yule mama wa kijijini.
the mama, ya kijiji, the small star,
Lakini kale kanyota kadogo kale katamhusu yule kiongozi
that leader who looks for other things.
ambaye anatafutiza mambo mengine.
So the first shall be last,
Kwa hiyo wale wa mwanzo watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza.
and the last shall be first. Don't think you're forgotten in Moreti.
Usifikiri kwamba hapa Moreti umesahauliwa na Mungu,
Don't think God doesn't see everything you do.
wala usifikiri kwamba Mungu haoni kila kitu unachokifanya Moreti.
It's wrong thinking.
Ni mawazo mabaya ukifikiri hivyo.
I'm poor. I'm in this village which has a lot of cold wind.
Unajifikiria labda mimi masikini, unaona kama mimi nipo kijijini ambapo kuna mabaridi mengi.
Don't think like that.
Usifikiri mawazo kama hayo.
Serve Jesus.
Wewe mtumikie Yesu, tumikia kanisa lake kwa moyo wako wote.
Serve his church with all your heart.
Gather, kusanya utukufu kwa siku ile. Kusanya utukufu. Verse 5.
Mstari wa 5 sasa.
Let this mind be in you.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu.
Nia, hiyo hiyo, hiyo hiyo, hiyo hiyo.
Hiyo hiyo. Same mind, yes.
Ya kwangu, ya kwako. Hiyo hiyo. Ni nini? Which also was in Christ Jesus.
Ambayo ilikuwemo pia ndani ya Yesu Kristo.
How does it start? Let this mind.
Start it. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu.
We are to have the same mind
Tuwe na nia ile ile kama Kristo.
as Christ. Kumbe. Kumbe. Inawezekana.
Yes.
Kumbe. Challenging.
Inaleta changamoto.
Let it be in you.
Iweni hivyo ndani yenu.
Iweni. Iweni. Okay. Let it be. Kwa Kiingereza, ache kuwa ndani yenu. Do you have something?
Iwe hivyo ndani yenu.
You can't say acha, allow it to be in you.
Iwe. It can. Iruhusu iwe hivyo ndani yako.
This is Paul.
Huyo ni Paulo.
He's pleading. Paulo anatusihi. Anatusihi. Ruhusu nia hii iwe ndani yako.
Ndani yenu.
Let this mind be in you, which was in Christ.
Iruhusu nia hii iwe ndani yako.
Think like Jesus.
Fikiria kama vile Kristo anavyofikiri.
What does that mean?
Hii ina maana gani?
Verse 6.
Katika ile mstari wa 6 sasa,
Who being in the form of God thought it not robbery to be equal with God.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Aha. He didn't think equality with God was something to grab.
Hakufikiri kwamba ule usawa wake na Mungu ni kitu cha kushikilia.
Roho za siku hizi ulimwenguni ambayo inatokana na Ulaya na Amerika na nia ya shetani. Jesus Christ, Son of God,
Yesu Kristo mwana wa Mungu,
he didn't fight for his rights.
yeye hakupambana ili apate haki zake.
He was God, but he didn't fight
Yeye alikuwa ni Mungu, lakini yeye hakupambana, hakupigana katika hapa ulimwenguni, hakupigana ili awe sawa na Mungu.
on earth to be equal with God. So we have big problems in Ulaya.
Kwa hiyo tunayo matatizo mengi huko Ulaya kwetu.
I am equal to you.
Anasema mimi niko sawa na wewe.
I don't have to respect you.
Mimi sihitaji kukuheshimu wewe.
Haki ya watoto, haki ya wanawake, wamama, haki na huyu.
Wa mama.
Sina haki. Nimesulubiwa na Yesu Kristo. Sitafuti haki yangu. This is the spirit that's in the world.
Sasa hiyo ndio roho inayotembea katika ulimwengu.
I am equal to you.
Inasema mimi niko sawa tu na wewe.
Why should I respect you?
Sasa kwa nini mimi nikuheshimu wewe?
It is a spirit, and it opposes the gospel.
Hiyo ni roho na inapinga Injili.
It seems to have a good side,
Inafikiria, inaonekana kama iko inatetea mambo ya salama mazuri, lakini matokeo yake ni matokeo ya shetani.
but the result is of the devil. It destroys respect where there should be respect.
Inaangamiza mahali heshima, mahali ambapo anatakiwa kuwa na heshima.
Unaelewa? Sio sawa, sio sawa, sio sawa. Nataka haki yangu.
Kama sio sawa, ni sawa. Unaelewa? Forgive one another.
Sameheaneni, pendaneni.
Love one another. The love of God, the cross of Jesus Christ, removes this mind.
Upendo wa Mungu, ile msalaba wa Yesu Kristo unaondoa nia hiyo.
Nia hiyo, sio sawa. I'm just as good as you.
Mimi niko mzuri, mimi niko mwema kama wewe tu.
Let this mind be in you,
Basi usiruhusu nia hiyo iwe ndani yako.
which was in Christ. Which one?
Iruhusu nia hiyo iwemo ndani ya Kristo, ndani yako, ambayo ilikuweko ndani ya Kristo.
And this explains what the mind of Christ is.
Na hii inasimulia sasa nia ya Kristo ni nini.
He didn't fight for his rights.
Yeye hakupambana kwa ajili ya haki zake.
Jesus didn't say sio sawa.
Yesu hakusema hata siku moja kwamba sio sawa.
Sio ndio? He didn't say to the Father, I am also God.
Wala hakumwambia baba yake kwamba hata mimi ni Mungu, tuna tabia moja.
We have one nature. Why do I have to do this?
Kwa nini sasa mimi nifanye hivi?
Let us sit down and discuss equally.
Hebu tukae chini, tushauriane kwa usawa kabisa.
This is the spirit in the world now.
Hiyo ndio roho ya shetani inayotembea, inatembea katika ulimwengu huu, na inakuja na tayari imeshaingia Tanzania hiyo.
And it's going around the world. And it's coming and has already come in Tanzania and Africa. I can do what you can do.
Naweza kufanya kile unachofanya wewe.
If you say, I can't do this, you are saying you are better than me.
Kama unasema siwezi kufanya hivi, maana yake wewe unasema kwamba wewe ni mzuri kuliko mimi.
I didn't say wanawake. Did you say women?
No, I don't.
Ah, samahani. This is the world's thinking.
Haya ni maneno ya mafikra ambayo sio nzuri, ni mbaya.
For them, equality,
Kwa wao ule usawa,
I must be able to do what you can do.
ninapaswa kufanya kile ambacho wewe unaweza kukifanya,
Unaelewa? And you see the results.
na utakwenda kuona matokeo yake.
Jesus didn't do this.
Lakini Yesu hakufanya hivyo.
He was God.
Yesu yeye alikuwa Mungu, yeye
He said, I always do the things that please my Father.
alisema kila wakati nafanya mambo ambayo yanampendeza Baba yangu wakati wote.
All the time. My food is to do my Father's will.
Chakula changu ni kufanya mapenzi yake Baba, kama vile mwana kondoo anavyokwenda kuchinjwa.
Like a lamb going to the slaughter. Unaelewa? He didn't say after 2 years, why do I have to do all this?
Yeye hakusema baada ya miaka miwili, sasa kwa nini nifanye haya yote?
I also have an opinion. An opinion, a kauli.
Mimi pia nina mawazo na mashauri yangu.
Unaelewa? But today, people are stirred up by teachings from the West.
Lakini leo watu wanachochewa na mafundisho ya kutoka magharibi huko.
I'm just as good as you.
Anasema kwamba mimi ni mzuri tu kama wewe tu.
He didn't fight for his rights.
Yeye hakupigana kwa ajili ya haki zake.
I'm talking about everyday life.
Mimi hapa naongelea kuhusu maisha ya kila siku.
There's more that can be said about rights,
Inaweza iko zaidi, inaweza kusema kuhusiana na haki,
but I only want to look at the things that apply to all our hearts
lakini mimi nataka kuangalia mambo ambayo yanahusu maisha yetu ya mioyo wetu, katika maisha yetu ya kila siku, katika mahusiano yetu na watu wengine.
in everyday life, in our relationship with other people. Because Paul said, when he was being tried, he used the law to help himself.
Kwa sababu Paulo anasema alipokuwa anajaribiwa alitumia sheria kumsaidia yeye mwenyewe.
He said, I appeal to Caesar.
Akasema na unakwenda kukata rufaa kwa Kaisari.
I appeal to Caesar. So he used the law
Kwa hiyo hapa anatumia sheria
to help his situation and to help the gospel.
ili kusaidia hali ile na kuisaidia Injili.
It wasn't a personal thing.
Ilikuwa sio jambo lake binafsi.
Unaelewa? Okay. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Can you read it again?
Yeah. Anasema iweni na nia ije, iruhusuni nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo iwe ndani yenu.
Who being in the form of God, read verse 6 slowly.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, Naye hakuona kule kuwa na sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Kushikamana, ni hii shikamana. Verse 7, slowly.
Mstari wa 7 sasa.
You read it.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu,
Asante. Bali alijifanya kuwa hana utukufu.
kuwa hana utukufu.
Let this mind be in you.
Hiyo ndio nia inayotakiwa iwe ndani yako pia.
He chose.
Anachagua, alifanya maamuzi kujifanya yeye mwenyewe,
He made a decision to make himself, in the Swahili, hana utukufu.
Alijifanya mwenyewe kuwa hana utukufu.
Okay. In the Greek, it says,
Katika Kigiriki hapa inasema
first in the English,
kwanza, katika tafsiri ya Kiingereza,
he made himself of no reputation.
alijifanya mwenyewe kama vile mtu asiyeheshimika.
Ndio, bila sifa. That's the English.
Kiingereza ndio tafsiri yake.
All three are good. Kiswahili ni kizuri, Kiingereza ni kizuri.
Katika
In the original language,
lakini sasa kwenye lugha ya asilia
it says he emptied himself.
anasema kwamba aliondoa, alijiondoa vitu vyote,
He emptied himself.
alijiachia mwenyewe.
So if you have a bottle and it's full, in English we say you empty the bottle.
Kama una chupa na ikawa ile chupa imejaa, kwa hiyo katika Kiingereza tunasema
Kwa Kiswahili sasa.
unatoa ile kitu kilichojaa ndani ya chupa, unatoa nje.
Ah, unatoa. And in the Greek, it says Jesus emptied himself.
Katika lugha ya Kigiriki inasema akajitoa yeye mwenyewe, yani akajitoa nafsi yake mwenyewe, kama vile alikuwa si mtu,
Like he was no one. Hana utukufu.
hana utukufu wowote.
Let this mind be in you.
Basi hebu ruhusuni ile nia ya Yesu iwe ndani yako.
And he took upon him the form of a servant.
Na akatwaa namna ya utumwa.
Let this mind be in you,
Hebu ruhusuni nia hiyo iwemo ndani yenu, ambayo ilikuweko ndani ya Kristo,
which was in Christ, who chose to take on the form of a servant
aliyejichagua kuwa kama mfano wa mtumwa,
and was made in the likeness of death.
na kisha akawa mfano wa wanadamu,
And being found in fashion as a man,
akawa ana mfano wa mwanadamu.
he
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza mwenyewe.
humbled himself. Alijinyenyekeza mwenyewe. Let this mind be in you, which was in Christ Jesus, who humbled himself.
Basi ruhusu nia hiyo iwe ndani yako, ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu, ambaye alijinyenyekeza mwenyewe,
Unaelewa? And became obedient
akawa mtii
unto death, even the death of a cross.
hata mauti. Naam, mauti ya msalaba.
The death of me,
Kifo changu mimi,
where all my rights are crucified,
mahali ambapo haki zangu zote zinasulubiwa,
that Christ now might live in me,
kwamba ili kwamba Kristo sasa aishi ndani yangu,
and that his mind might be in me,
na kwamba nia yake Yesu iwe ndani yangu sasa, yeye aliyejinyenyekeza mwenyewe.
who humbled himself. It's an amazing thing.
Ni mambo ya kushangaza kabisa.
Si ndio? God, the Son of God,
Mungu, mwana wa Mungu,
humbling himself.
amejinyenyekeza mwenyewe.
He could have done anything.
Angeweza kufanya chochote kile kingine.
He could have called 10,000 angels.
Angeweza kuita malaika kama 10,000.
He could have destroyed his enemies
Angeweza kuangamiza maadui zake kwa dakika moja, kwa neno lake tu.
in 1 minute with his word. He could have built a nyumba ya fahari kubwa sana,
Angeweza kujenga nyumba kubwa ya fahari
like some leaders are doing
kama vile watu wanavyofanya sasa katika nchi hii ya leo.
in this country, using the money from the ministry to build big, wonderful houses.
Wanatumia pesa kutoka kwenye huduma kujenga majumba makubwa ya ajabu.
Yeah. Jesus emptied himself.
Lakini Yesu alijitoa yeye mwenyewe.
He could have done all these things.
Angeweza kufanya mambo haya yote.
He could have built a palace,
Angeweza kujijengea mahali pazuri sana pale na akafanya miujiza mikubwa.
done miracles. Yes, he could have had a band
Ndiyo, Yesu angeweza kuwa na bendi,
and required people to fill the streets,
na kisha angeweza kuwapata watu wa kujaza mitaa ile, na kisha akaja katika gari yenye thamani sana sana, akajionyesha kwamba haya sasa anakuja mwana wa Mungu.
come in an expensive car. Here comes the Son of God.
Do you know that men do this today?
Je, mnafahamu kwamba wanadamu, watu wanafanya mambo hayo siku za leo?
Wahubiri, wahubiri wanafanya hivyo, wanajiita nabii.
Wahubiri.
Walikosa labda lakini walikosa kuweka wa uongo, nabii wa uongo. Ndio, ndio nabii wa uongo. Can you imagine Jesus Christ doing that?
Hebu fikiria kama Kristo anaweza kufanya hivyo.
Walipoteza akili na waumini maelfu pia walipoteza akili, wanamfuata kwa sababu anafanya miujiza. Watu wanapenda muujiza. Unaweza je? Unaweza kujenga kanisa kubwa sana kama ukiwa na huduma ya miujiza. Haidhuru kama wewe ni mtu mzuri au mbaya, kama ukiweza kufanya muujiza, oh, pesa nyingi sana utapata. And in the last day, many shall come and say, I am Christ,
Katika siku ya mwisho sasa watu watakuja, watasema mimi ni Kristo,
and shall do miracles, so that, if it is possible, even the elect will be deceived.
na watafanya miujiza ili kwamba kama ikiwezekana hata wateule watadanganyika.
Si ndio jamani? Yesu alisema. The blind leading the blind, and they all fall into the ditch.
Wale vipofu wanawaongoza vipofu na wote watatumbukia shimoni.
Let this mind
Basi ruhusuni nia hiyo iingie ndani yako ambayo ilikuwa ndani ya Kristo.
be in you, which was in Christ, who humbled himself.
Yeye alijinyenyekeza.
Do you see how wonderful he is?
Unaona jinsi Yesu alivyokuwa mtu wa ajabu.
No one could criticize him
Hakuna hata mmoja angeweza kumshambulia
that he looked for money,
kwamba alitafuta pesa,
that he looked for sifa.
kwamba alikuwa anajitafutia sifa.
You know, in John 6,
Unajua, katika Yohana 6
he did a miracle.
alifanya miujiza,
He gave them bread.
aliwapa mikate.
Si ndio?
Ndio
It was a big miracle. He fed thousands from a few loaves of bread.
ilikuwa ni muujiza mkubwa, aliwalisha watu maelfu kutoka mikate michache tu.
They said, after this, oh, this is wonderful.
Wakasema baada ya hapo, wakasema hii ni ajabu, hii ni ajabu, tunataka mfalme wa namna hii, lazima huyu awe mfalme.
This is wonderful. We want a king like this. This must be our king. And they came to take him, to make him king, to make him Lord.
Na kisha wakaja wakamshika, wakampeleka awe mfalme ili aweze kuwa bwana, na yeye akakataa, yeye akatoroka akaondoka zake.
And he refused. He went away. This is not a foundation to be Lord.
Huo sio msingi kuwa bwana.
Ni uchoyo tu. Watu wanatafuta baraka, baraka, baraka kwa maisha yangu. Omba kwa ajili yangu. Kwa nini niombe? Biashara yangu ifanikiwe. Baraka, baraka, mafanikio. He will not be my Lord on this basis.
Hawezi kuwa bwana wangu katika misingi ya namna hiyo.
Oh, muujiza. Let's make him king.
Hebu tumweke kuwa mfalme, kwa kuwa amefanya miujiza, huyu ni mfalme wetu.
He saw their hearts.
Yeye Yesu aliwaona mioyo yao, aliwaona mioyo yao kwamba imekosea, haiko vizuri.
He saw that their hearts were wrong. They wanted baraka.
Walitaka baraka,
They didn't want him.
hawakumtaka yeye, wala hawakutaka tabia yake, wala hawakutaka ule msalaba.
They didn't want his nature. They didn't love the cross. Thousands followed him.
Maelfu walimfuata yeye, akageuka akawaambia yale makundi, akasema, kama umchukii mama yako, baba yako, mtoto wako,
He turned around and said to the group, if you don't hate your mother, your father, your son, your daughter, if you don't take up your cross and follow me daily, you cannot be my disciple.
kama unyanyuki na kubeba msalaba wako mwenyewe na kunifuata kila siku, basi hauwezi kuwa mwanafunzi wangu.
Bwana asifiwe. Do you see how wonderful he is?
Unaona jinsi alivyo ajabu.
These things that men do today and have done down the centuries
Haya mambo haya watu wanayofanya leo wameyafanya katika karne nyingi katika makanisa.
in churches, he refused it all.
Yeye akayakataa yote.
He chose to be a servant.
Yeye akachagua kuwa Mtumishi.
He didn't use his power to help himself.
Hakutumia nguvu zake ili kujisaidia mwenyewe.
He had all power.
Yeye alikuwa na nguvu zote.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Let this mind
Hebu ruhusuni nia hizo
be in you, in me, which was in Christ, which is in Christ.
ziwe ndani yako wewe na pamoja na mimi, ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo, ambayo iko ndani ya Kristo.
Na Mungu atubariki, na Mungu atatubariki kama tukiishi kama ya namna ya hiyo.
Hivyo
Asanteni. Mungu awabariki.
mbarikiwe sana.